Ukienda mahali kwenye unahubiriwa ukweli, unasema hapo hakuna Mungu, nataka mahali tutaambiwa turukeruke, tukule nyasi, tununue vitambaa, sijui tufanye nini. Hapo ndo unaona kuna Mungu. Kuna wakati Yesu alifanya miujiza na kuna wakati alikaa chini akawaambia ufalme wa Mungu unafananishwa, akazungumza polepole. Kufanya miujiza kila saa is not the representation ya kwamba Mungu ndo yuko hapo. Kutabiriwa kila dakika haimaanishi ndo Mungu yuko hapo. Hata mapepo inatabiriaga. Soma Biblia utaelewa. Kuna mtu alifuata nyuma Paulo akaambia watu huyu ni mtumishi wa Mungu mumsikilize, lakini Paulo alimgeukia akamwambia nini? Toka we pepo. The reason, kwa sababu we do not know how to discern, we do not know the difference between prophecy na divination. Ndio maana mtashinda kwa ibada kutoka asubuhi mpaka jioni, mnaambiwa chupi yako ni ya kala gani, unaambiwa gate yako ni ya kala gani, unaambiwa kenye ulikula jana, unaambiwa mlichimbiwa vichwa sijui za mbuzi kwenu zikachimbwa kwa boma sijui nini, boma yako ukienda left una turn right unaenda hivi ndio kwenu. Alafu inisaidie nini? Ukishaniambia namba yangu ya simu, then hata Safaricom wako na record zangu, Facebook kuna namba yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu we do not know what the Bible says. Nikikuja nikwambia hapa Mungu atakubariki, Mungu atakuinua, sijakutabiria. I am only confirming what the Bible says. Na wewe hujaelewa. Bible already inasema Mungu utabarikiwa. Utabarikiwa utokapo, utabarikiwa uingiapo. Ukikuja kuniambia nimebarikiwa, you only confirming what the Bible says. I already know I am blessed. Lakini kwa sababu tumebaki watoto kiroho, Christianity is the only religion ambayo we do not have time to understand our religion, to understand what Christianity is all about. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana watu wanasema, oh, I am no longer religious, I am spiritual. How are you spiritual and you don't even have time for the Bible? Ukikuja kuangalia the spirituality yenyewe yenye wako wanaongelea haihusiani hata na Mungu. Is what we call spirituality. Ndio maana wachawi wameinfiltrate kwa makanisa, but we do not have the eyes to see. Uganga na ushirikina umeingia kwa makanisa, tena kwa madhabahu. Sio tu kila mtu mwenye anasema kwa jina la Yesu ama anahubiri Yesu Yesu maana yake anamjua Mungu. Bible inasema, read the Bible. The Bible says many will come to me and they will say, I preached in your name, I chased out demons in your name. Lakini Mungu atawaambia ondokeni, siwajui. To mean that juu nimevaa kola ama kanzu nikuje nikutabirie nikuhubirie kwa jina la Yesu maana yake mimi ni mtakatifu. Have the eyes to discern. You only get the knowledge to discern wakati ambapo you are based on the word of God. Maturity is not in claiming that you're matured in Christ. Maturity is basing yourself in scriptures and in the word of God. Na sio yenye unahubiriwa na watu, yenye wewe mwenyewe unajua. Kando na mimi kukuhubiria, wewe unajua nini kuhusu Yesu?